Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya pili ya mfungo wetu wa siku 7 katika kuingia mwezi huu wa 7 ambao ndio mwezi wa kwanza wa mwezi wa miezi 6 iliyobakia katika mwaka. Kwa hiyo tumemaliza nusu ya mwaka, tunaenda nusu nyingine na tunataka kwenda kwa msaada wa Bwana. Na ndio maana tukafunga, na hata sasa tumefunga kujinyenyekeza mbele za Mungu, kutaka njia iliyonyoka kwa ajili ya miezi hii 6 iliyobakia, kwamba tusiende wenyewe bali tuende na Bwana. Na jana tulikuwa katika toba, tukapitia yale mambo kadha niliyoyaongea matatu kwa ajili ya toba, na tukafanya toba kwa ajili ya kuanzisha mfungo wetu. Na leo tuna prayer point ambayo inatupeleka katika mfungo wetu wa siku ya pili. Maandiko yanaeleza, tunataka niende moja kwa moja nisome maandiko, halafu baada ya hapo tuziainishe prayer point zetu. Yeremia sura ya 33. Yeremia sura ya 33 mstari wa 3. Maandiko yanasema, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa tunaenda kumsihi Bwana katika miezi hii iliyobakia kukamilisha mwaka, atuonyeshe mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Sasa haijalishi ni kwa namna gani huu mstari umekuwa ukiufahamu, lakini Mungu anatumia mstari huu kukuhudumia wewe leo kwa namna ya pekee sana, kwa sababu nilikuwa katika maono nikaona boti ikiyumba, kama ni boti sijui ni mtumbwi ule, ni ngalawa sijui ile, inaonekana ikiyumba ikiyumba kama imepoteza mwelekeo. Sasa Bwana akawa anasema na mimi, akanionyesha kwa habari ya kuna baadhi ya watu ambao mpaka sasa wamepoteza mwelekeo, hawaelewi wafanye nini, hawaelewi waende wapi. Anajiona tu ni mwezi wa 7, haangalii alikotoka, hajui kuna nini kimetokea mbele. Anasema Mungu yeye mwenyewe atajua. Huyu mtu tayari ameshapoteza mwelekeo. Kwa Bwana amenionyesha kwa habari ya mtu aliyepoteza mwelekeo, halafu Bwana akasema na mimi ya kwamba tuliitie jina lake ili Bwana atuonyeshe njia itupasayo kuienenda, atuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Kwa hiyo prayer point yetu ya leo itaenda katika ule Yeremia sura ya 33 mstari ule wa 3. Tutaenda kumwomba Bwana atuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua ambayo tunapaswa kuyajua kuelekea kuukamilisha huu mwaka. Lakini pia prayer point yetu hii inaenda tena kwenye ule mstari wa Zaburi, Zaburi sura ya 32 mstari wa 8. Zaburi sura ya 32 mstari wa 8, maandiko yanasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu litakutazama. Tunataka tumuombe Bwana atuonyeshe njia itupasayo sisi kuiendea katika hii miezi 6 iliyobakia kukamilisha mwaka. Lakini pia tunataka yeye atushauri, jicho lake likitutazama. Nataka nikuambie kitu kimoja cha ajabu sana. Tunaenda kufanya aggressive prayers. Tunaenda kufanya maombi yasiyo ya kawaida ya kusambaratisha njia za adui, ya kusambaratisha malango ya adui, ya kusambaratisha mahali uliposimama lakini ni pa adui. Tunaenda kuharibu, kwa sababu nataka nikwambie kwenye maono ya mstari huu ambao nimeusoma sasa wa kitabu cha Zaburi sura ya 32 mstari ule wa 8. Adui anaweza akakusimamisha ukakaa mahali fulani ukadhani uko kwenye njia ya Bwana, kumbe sio njia ya Bwana. Adui anaweza akakufanya ukae mahali fulani ukajua ni Bwana amekuweka, kumbe Bwana hajakuweka.
Unaweza ukawa unafanya jambo fulani ukajua ni mpango wa Mungu, kwa sababu yamkini labda unapata faida, kumbe sio mpango wa Mungu. Kuna mahali unatakiwa uenende, kuna mahali unatakiwa uwepo wakati huu, yani huu mwezi huu kuna jambo unatakiwa uwe unalifanya huu mwezi huu. Kuna mahali unatakiwa uwepo. Yamkini haukutakiwa uwepo kwenye hiyo kazi, ulitakiwa uwepo kwenye kazi nyingine, ama yamkini ulitakiwa uwepo kwenye kazi hiyo hiyo, lakini kwenye cheo fulani, sio kwenye cheo ulicho nacho kwa wale walioajiriwa. Yamkini ulitakiwa usiwepo kwenye biashara unaoifanya sasa hivi, ama yamkini ulitakiwa uwepo kwenye biashara hiyo unaoifanya sasa hizi, lakini kwa viwango vingine ambavyo ulitakiwa uwe umeviendea. Sasa tutaenda kumsihi Bwana siku ya leo. Yeye ataenda kutuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Atatushauri jicho lake likitutazama. Nataka mtu mmoja ajiambatanishe katika mafuta haya, amwambie Mungu, angalia, nataka mtu mmoja anielewe, kwa sababu yamkini adui anaweza akaweka roho ya kuridhika, alafu kasema mimi hapa nilipo tayari nimefika. Kumbe kuna mahali unatakiwa uwepo pazuri zaidi ya hapo ulipo. Nataka Bwana akatuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Bwana akatushauri jicho lake likitutazama. Nataka Bwana akatuonyeshe njia itupasayo kuienenda. Nataka niende mbele za Mungu nikamsihi Bwana atuonyeshe milango tunayotakiwa kuienenda, atuonyeshe mageti tunayotakiwa kuyaendea, atuonyeshe njia tunayotakiwa kuifuata, atuonyeshe watu tunaotakiwa kuambatana nao, atuletee mazingira tunayotakiwa kuwepo kwayo kwenye hayo mazingira katika kipindi hiki. Ni wakati wa Bwana, ni wakati wa kuinuliwa, lakini njia za Bwana tunazihitaji kwetu. Hatuhitaji kuenenda katika njia zetu. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunamtaka yeye na ushindi wake. Hatuhitaji akili zetu zituongoze, tunahitaji kuongozwa na mafuta. Na nataka twende mbele za Bwana, tujiweke wakfu kwa ajili ya mfungo wetu wa leo katika prayer point hizi ambazo nimezisoma kwenye maandiko. Nataka twende mbele za Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya pili ya mfungo wetu wa siku 7. Tunakushukuru kwa vile ambavyo Mungu umekuwa mwema sana na mwaminifu kwetu. Tunasema asante kwa ajili ya siku ya jana ambayo ulikuwa pamoja nasi kutuendesha katika ile toba ya kweli tuliyoifanya na kutengeneza njia kwa ajili ya siku hizi 7 za mfungo wetu. Tunakushukuru kwa ajili ya vile ambavyo Roho Bwana unazidi kutufunulia kweli yote, unatuongoza katika njia itupasayo, unatufundisha katika mwenendo wetu wa mfungo, na leo ikiwa ni siku ya pili. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu umesema nami na unasema na mmoja anayenisikia wakati huu ya kwamba leo tunataka wewe Mungu uliye hai, kama ulivyosema, utuonyeshe njia, utufundishe njia. Mungu uliye hai, tuonyeshe mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Tunaliitia jina lako siku ya leo katika mfungo wetu wa siku ya pili. Tunakuita Mungu uliye hai, njoo katika maisha yetu. Tunakuita Mungu uliye hai, njoo katika biashara zetu. Tunakuita Mungu uliye hai, njoo katika ndoa zetu. Tunakuita mfalme wa amani, njoo kwa watoto wetu, tuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Tunakuita mfalme, njoo kwenye kazi za mikono yetu, njoo kwenye miradi yetu tunayoifanya, tuonyeshe mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Baba, nakuita, njoo kwenye uchumba wa mtoto wako anayenisikia, muonyeshe mambo makubwa magumu asiyoyajua. Roho Mtakatifu, tunakuita wewe na uweza, wewe na nguvu, wewe na ushindi, njoo ndani ya maisha yetu. Mtoto wako anayenisikia wakati huu na mimi nayeongea wakati huu, wote kwa pamoja tunakuita Bwana, tunakuita Mungu, tunakufungulia mlango. Umesema, tazama nabisha, yote atakayenifungulia nitaingia, nitakaa naye, Chakula naye. Mungu aliye hai, tunafungua milango ya maisha yetu. Njoo Bwana Yesu, tuonyeshe njia. Njoo Roho Bwana, tuonyeshe njia. Achilia mafuta yako yanayotuonyesha njia, ukatuonyeshe Bwana mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Tuonyeshe njia itupasayo kuienenda, utufundishe wewe, utuongoze wewe. Hatutaki kuenenda kwa akili zetu, maana yamkini jumla ya akili zetu ni hakuna we Mungu, yamkini jumla ya mawazo yetu ni hakuna we Mungu, yamkini jumla ya mazingira tunayoyaangalia hakuna we Mungu. Tunakuhitaji wewe Bwana, uwepo katikati yetu, uwepo kwenye biashara zetu, uwepo kwenye kazi za mikono yetu, uwepo kwenye ndoa zetu, uwepo kwenye uchumba wetu, uwepo kwa watoto wetu. Tunakuhitaji wewe Bwana, utuongoze, dira yako ituongoze kama ulivyomuongoza Musa kuwapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Tunakuhitaji Bwana, utuongoze. Tutataka kwenda na wewe, uwepo wako uende pamoja nasi. Uwepo wako usipoenda pamoja nasi, usitutoe mahali hapa Bwana. Uwepo wako usipoenda pamoja na mtoto wako huyu, usimtoe kwenye hiyo biashara. Uwepo wako usipoenda pamoja naye, usimtoe kwenye hiyo kazi. Uwepo wako usipoenda pamoja naye, mazingira hayo hataondoka. Tunakuhitaji wewe Bwana, uwepo wako uende pamoja nasi. Na wewe ulisema uwepo wangu utakwenda pamoja nanyi, nami nitawapa raha. Mungu aliye hai, twende pamoja sasa. Mungu aliye hai, tumeanza mwezi wa saba, miezi 6 iliyobakia kwa ajili ya kukamilisha mwaka. Tumeingia rasmi. Tunataka we Bwana uende pamoja nasi. Tumekataa kuenenda kwenye njia zetu kwa jina la Yesu. Njia zetu na zibatilike, bali njia zako na zithibitike kwa jina la Yesu. Milango yetu iwe wazi, utuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua, utuonyeshe njia itupasayo kuienenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, tunakuita. Umesema tukuite, umetupa neema hii Bwana ya siku ya leo, mfungo wetu siku ya pili, kukuita wewe. Tunakuhitaji, ingia kwenye maisha yetu, ingia kwenye kila kona maisha yetu. Tumekuruhusu Bwana, tumefungua milango Bwana, ingia kwenye kila kona maisha yetu. Tumekuruhusu Mungu aliye hai, yabadilishe maisha yetu. Tunahitaji yale mambo tuliyotamani yatokee mwaka huu yapate kutokea. Mungu aliye hai, katika miezi 6 wapo ambao tunashuhudia makuu ya Mungu, wapo ambao bado hawajayaona. Baba, ninaomba sote kwa pamoja tuonekanie tena kwa miezi 6 iliyobaki. Tufungulie milango ambayo haikufunguka miezi 6 ya nyuma. Tuonekanie Mungu mfalme kwa namna isiyo ya kawaida. Mahali tumepoteza dira, turejeshe kwenye dira yako. Mahali tumepoteza mwelekeo Bwana, tunakuita leo uturejeshe kwenye mwelekeo wako katika jina la Yesu. Hatutapoteza mwaka huu. Mwaka huu sio wa kupoteza. Mwaka huu hautapita tu. Hatutasema ni mwaka wa hasara kwa sababu hatujayaona mambo yakitokea, bali tutauita mwaka wa neema kwa sababu Bwana tumekuita na utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua, na hutakuwa ni mwaka wa neema, mwaka wa kujengwa, mwaka wa kupambwa, mwaka wa kuimarishwa, kwa maana Bwana unaenda kusimama pamoja nasi. Tunakuita Mungu aliye hai. Asante kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa mafuta yanayomiminika Mungu aliye hai. Umesema utatufundisha nini cha kuongea, utatufundisha nini cha kufanya, utatufundisha tuambatane na nani, utatufundisha tukae kwenye mazingira gani, utatufundisha Roho Bwana tufanye nini, tuache nini. Wewe Roho Mtakatifu utatupa dira. Roho Mtakatifu, kwa rehema na neema zako utaachilia dira Mungu aliye hai. Mafuta yako yakamuongoze mtoto wako huyu, na nguvu zako zithibitike ndani ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Sifa na heshima vyote ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na nataka unielewe. Kuna namna nataka moyo wako uwe tayari, moyo wako uwe tayari. Maombi ya leo hayatakuwa ya kawaida. Ninahitaji moyo wako uwe tayari. Uwe tayari kwa namna gani? Uwe tayari kuyapokea mabadiliko, kwa sababu unapomwitia Bwana akuonyeshe njia ikupasayo kuienenda, yamkini hata kuonyesha njia unayoienenda sasa hivi. Kwa hiyo ukubali kwa mabadiliko. Yamkini Bwana atakufundisha, atakuonekania, lakini si kama vile ulivyotarajia, sio kama vile ulivyoona.
Sio kama mambo yanavyoenda. Uwe tayari kwa mabadiliko. Uwe tayari kupelekwa kwenye viwango vingine, kutoka utukufu hata utukufu. Tunamhitaji Bwana atupeleke kutoka utukufu hata utukufu. Kwa maombi yetu haya yatampeleka mtu mmoja from glory to glory, yatakupeleka kutoka utukufu hata utukufu. Uwe tayari, uwe tayari kwa mabadiliko. Mabadiliko mengine yatakuwa mepesi, mengine yatakuwa magumu. Mengine shetani ameshakuwekea hapo, amekufurahisha hapo, kumbe sio pa Bwana. Uking'olewa hapo, yamkini siku za mwanzo utaona kama vile unapotea, kumbe sio unapotea, bali adui anaondoka na unang'olewa kwenye mikono ya adui. Na ufahamu wako yamkini umeshikiliwa. Utakapokuwa uking'olewa hapo, unaweza ukaona kama vile mambo hayajakaa sawa. Unaweza ukasema huu mfungo sasa, mbona mambo yanaharibika? Sio yanaharibika, ndio unang'olewa, unapewa position yako. Kwa hiyo uwe tayari, uwe tayari kabisa. Uwe tayari kuambiwa hiki no, bali hiki ndio sahihi. Uwe tayari, kwa sababu yamkini unatembea kwenye maono ya adui na hatima yake itakuwa mbaya. Kwa hiyo uwe tayari kwa lolote. Mungu wangu akubariki. Na maneno haya ninayoongea ni roho, ni roho wa Bwana anasema na wewe. Kwa hiyo uwe makini sana na uwe tayari kwa lolote kutokea. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema kwa Bwana ya kumwita Mungu kwenye maisha yako, ya kumwita Bwana kwenye mifumo ya maisha yako. Mifumo yako inamhitaji Bwana. Kwa utakapoiachilia hiyo sadaka yako, nguvu ya Mungu itatembea na kukung'oa mahali ambapo adui alikushikilia. Basi utaiachilia sadaka yako njema leo katika ile lipa namba ya M-Pesa ama lipa namba ya Tigo Pesa ama kwenye namba za mawasiliano ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 ama 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.